Kwa alama 1.
Hesabu zako hizo naamini hujapiga hesabu vizuri. Constantine ana pointi ngapi?
9,
9, akiongeza 3 kama akimfunga CCM inakuwa na ngapi?
12,
Simba akimfunga Bravo 3 akiongeza inakuwa na ngapi?
12,
Simba akija kumpiga Constantine Benjamin William Mkapa, nani anaongoza kundi?
15. Simba.
Brother, nyinyi msituchanganye, sisi hesabu zetu tuko makini kabisa, tuko vizuri, kichwa chetu viko sawa sawa. Na ndio maana nikasema target ya Simba sio kwenda robo finali tu, target yetu kuna namna ambavyo tunaongozaje hili kundi. Na mimi naamini vijana wakaenda kujituma, target yetu ukaenda kukubali kuongoza kundi, hakika chochote mimi na wewe njoo tuhakikishane Simba anakwenda kucheza nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Kwa sababu Simba hii nafikiri nenda kaifanyia research kwenye mechi zake tatu zote alizocheza ugenini. Mechi ya kwanza sisi tumecheza Libya, matokeo yake umeona tumekwenda kupata nini? Suluhu. Sumena vizuri. Mechi ya pili sisi tumekwenda kucheza na Constantine kwao katika kombe la shirikisho hili. Tumefungwa 2-1, lakini kila mmoja anajua kwamba Simba ile game alitakiwa win, isipokuwa one mistake one goal. Tumefanya mistake ndogo zimetumika, lakini performance ya Simba kila mmoja amefanyaje? Ameiona. Juzi tumecheza kwenda kucheza na Sfaxien wale, si ndio? Tumepata matokeo kwao. Maana yake Simba imebadilika pindi endapo hivi sasa nilipokwenda kucheza kwenye mechi za wapi? Ugenini. Kwa hiyo sisi kama tutapata nani target yetu tukakubali, tukaenda kuongoza kundi. Mechi ya kwanza tukaenda kucheza ugenini. Papatu papatu tunampiga mtu goli 1-2 kwa Mkapa, tunakuja tunachinja mwamba na kwenda nusu finali ya shirikisho barani Afrika.
Wanavyosema kwamba Simba hatofanya jipya lolote kwenye shirikisho kama atashindwa kucheza fainali au kurudi na kombe, kwa sababu hatua zote hizi mwenzako amezifanya mwaka juzi na amecheza fainali. Deni ambalo lilikuwepo ni kuleta kombe na si kuishia nusu fainali wala robo fainali.
Wako sahihi, wako sahihi, na mimi nasema kila siku ukubwa wa Simba kwanza katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, huwezi ukahesabu timu mbili ukakosa kuitaja Simba. Ukimwachia kule Zamalek, maana yake unakuja kumzungumzia Simba Sports. Zamalek ni klabu ya 4 nafikiri kama si ya 4 ya 5 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Simba ni klabu ya 7, maana yake difference hapa ziko 2 au 3. Maana yake ukubwa wa Simba katika shirikisho barani Afrika anatakiwa alete kombe. Na sisi wanasemaga siku zote finali sio story. Sisi hiyo tumeshafanya. Kwa hiyo wao kama wanasema waambie Kisugu anaunga mkono, mko sahihi. Na ndio maana leo nasema waandishi wa habari mnashinda kuitendea haki Simba Sports. Leo hii mnakwenda kumpa credit kubwa Bravo kuliko Simba. Yawezekana Bravo mnampa credit kwa sababu yuko nyumbani kwake, basi na sisi tupeni credit kwa ukubwa wetu. Sisi ndo majanti wa lile kundi.
Kisugu, Afrika sio kanuni rasmi kucheza nyumbani, lazima anacheza nyumbani apate ushindi. Sio kanuni rasmi, isipokuwa ni kanuni ambayo inatumika sana. Ukishindwa kupoteza mchezo wako wa nyumbani, maana yake mchezo wa ugenini unakuwa ni mgumu, automatically unakuwa hivyo. Na hata pressure ambayo anapigwa by Young Africans ni kwa sababu mchezo anaenda kucheza ugenini. Angekuwa anacheza nyumbani kusingekuwa na pressure kubwa kama ambayo sasa hivi anakutana nayo. Kwa hata Bravo, watu wengi wanampa asilimia kubwa ya Bravo. Kwanza mchezo wenu mliocheza nao Benjamin Mkapa alionyesha kiwango bora na upinzani mkubwa, lakini pia ni mchezo ambao anacheza nyumbani kwake na anahitaji kukusanya alama tatu, na ndio maana watu wengi wanampa asilimia kubwa Bravo kushinda huo mchezo.
Kwanza unaposema kwamba Bravo alicheza vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko Simba, kwa takwimu zipi?
Kwa namna
Kwa takwimu vipi?
alivyo attempt ku process game.
Nenda karejea. Unajua, ngoja niwaambie waandishi hamtaki kufanya research. Kwenye ile mechi Simba alimzidi Bravo kila kitu. Nenda kafanyeni assessment katika hicho ambacho unachokizungumza. Nenda kafanye research kwenye kuprocess, nani aliprocess zaidi kuliko mwenzake? Ni Simba. Nani alipiga mashuti mengi kuliko mwenzake? Ni Simba. Nani aliyepiga zile pasi zilizofika sahihi? Ni Simba. Nani alipiga kona nyingi? Ni Simba. Leo unasema Bravo alicheza vizuri kwa kigezo kipi? Bravo hakucheza vizuri, alizidiwa na Simba kila kitu. Na sisi tunasema ni kweli tunamheshimu mtu anayecheza nyumbani kwa sababu kuna advantage anaipata kwa kucheza nyumbani. Na ndio maana hata kanuni ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ukaenda kwenye mashindano mengine katika nyakati haya mashindano kabingwa katika nyakati sahihi, goli moja la mgeni linaweza kwenda kumpa authority ya kwenda kusogea kwa sababu alipata goli la ugenini. Kwa nini goli la ugenini limepewa nguvu? Kwa sababu anajua mgeni huwa anakutana na vitu vingi pindi anapokwenda nyumbani kwa mtu. Lakini brother, sisi ni klabu kubwa. Sisi tumecheza kwenye mazingira yote.
Tunakwenda kuchukua point tatu dhidi ya Bravo. Umuhimu wa point tatu hizi wachezaji wa Simba wanazijua. Captain juzi nyinyi mmemhoji waandishi wa habari, amezungumza Mohamed Hussein, anajua umuhimu wa pointi hizi tatu. Mmoja wa wachezaji wa Kongo Shomari Kapombe anajua umuhimu wa pointi tatu. Mzamiru Yassin anajua umuhimu wa pointi tatu. Wachezaji wote wa Simba Crew wanajua umuhimu wa pointi hizi tatu. Na ndio maana ninasema siku ya Jumapili, mwana Simba yoyote duniani hakuna chochote anachokihitaji zaidi ya pointi tatu, ukiachia punzi ambazo Mwenyezi Mungu anatupa. Yaani Jumapili ukiweka milioni 10, ukiweka pointi tatu, mwana Simba ukimwambia chagua, basi anakwenda kuchukua pointi tatu kwa sababu anajua zina umuhimu. Na mimi naamini wachezaji wa Simba wanakwenda kuzipambania pointi tatu. Jana bahati nzuri nilikuwa naongea na ndugu yangu Muserem Nasoro Muserem, mashine moja kutoka Simbawanga yo Katavi hiyo, anaambia ndugu yangu Kisugu tamba. Mwamba mmoja anahusika na mambo ya nafaka nafaka na transporter. Ananiambia wewe tamba. Sisi tunasimama kwenye dua na sala, tunakwenda kupata matokeo juu ya hiyo mechi hali. Wametaka watatoa, wasitake watatoa. Kuna muda mwingine mkubwa lazima ulazimishe kwa mtoto. Hivi leo si Simba tukose kuqualify kwa sababu ya Bravo? Sikiza mwandishi, nikupe story ya 90-93 tunakwenda kupiga na Viakao. Golini kuna mwamba mmoja anaitwa Kanka Wemba. Ana miaka miwili Kanka Wemba alikuwa hajaruhusu goli mbili katika nyavu zake ziguswe. Miaka miwili, hebu jaribu jiulize alikuwa goalkeeper wa aina gani? Simba wakati huo pale katikati anatembea akina Madaraka Seleman, akina Edo Boy, Edward Chumila hiyo shehe. Wamekwenda kufa kwao hiyo. Aviakao. 2022 juzi kocha Juma Mgunda Agosto tumewapigia wapi? 3-1. Na anakwenda kufa Bravo. Kuna muda mwingine mtoto hatakiwi kuimbua mwimbo mzuri. Haya maneno najua watu wengi atawachoma, lakini ndio ukweli. Leo haiwezekani mtu kabisa unamuona huyu anakwenda msikitini, anakwenda kuswali siku ya Ijumaa, huyu anakwenda kanisani Jumapili. Ulete mawazo ya moja kwa moja kwamba hawa wanakwenda kufanya ibada wataingia kwenye moto, huyu ambaye anayekaba watu kila siku ataingia kwenye pepo. Yaani leo hesabu pointi 9 mtu asende robo finali aende pointi 4. Ndio hesabu ya kumpiga nani aende peponi, alafu watu wanafanya ibada ndio nani kakwambia maneno hayo wewe.
Kisugu, wamenituma na nikwambie huo ukubwa wa Simba ni ukubwa wa namna gani? Kwa sababu watu wengi wanaamini.
Usipate tabu, usipate tabu, usipate tabu shehe, wala usiendelee.
Ngoja
Ukitaka ukubwa wa Simba, nenda kamuulize Ally Kamwe. Mimi ninayo clip anasema hichi kichaka walichojifichia ukubwa wao kwenye shirikisho la soka barani Afrika tutakifanyaje? Tutakifyatua, alisema kusema. Sasa nenda kamuulize Ally Kamwe ukubwa gani?
mimi nataka nizungumze na wewe kuhusiana na ukubwa. Mara nyingi tunaposikia Madrid ni klabu kubwa, maana yake tunahitaji tunazungumza mataji yake. Tukisema Al Ahly ni mbabe wa Afrika, maana tunazungumza mataji yake, kwa maana mataji ya ligi ya klabu bingwa 12. Lakini wana Simba mmekuwa mkisema Simba ni klabu kubwa kwenye nini? Yaani tunaupima ukubwa wa Simba kwenye nini? Maana yake timu kubwa huwa inapimwa kwenye mataji. Hiyo ni fact ambayo CAF, FIFA wanaitambua kwamba ili timu ya kubwa lazima tukupime kwenye mataji. Simba mnajipa pale karibu jioni wangu na Kisugu Mikoi to be na story namna ambavyo anazungumza kuelekea katika mchezo wa raundi ya 5 ya ligi ya mabingwa barani Afrika na shirikisho. Juzi walikutana airport, Young Africans wakiwa wao na safari ya kuelekea Mauritania, lakini Simba kuelekea Angola dhidi ya Bravo. Atazungumza wenyewe wana Yanga wanaamini nafasi ya kufuzu bado ipo. Simba wanaamini nafasi ya kufuzu bado ipo. Kila mmoja dua na sala kwenye timu yake. Kisugu, tuko vizuri?
Ya, niko vizuri, niko sawa sawa.
Kwema kabisa.
Kwema, kama ulivyoona namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama na afya njema. Yes.
Naona kikosi kimeshaondoka chini ya kocha Fadlu kwenda kutafuta alama tatu kama sio moja ya kukata tiketi ya kuingia kwenye robo finali. Lakini mimi kucheza na timu ambayo wao pia wanaamini mchezo wao nyumbani ni muhimu zaidi kuwafunga Simba wajifikisha alama 9. Unaamini utakuwa mchezo namna gani na unaamini kwa namna gani kikosi chako kinaweza kwenda kupata matokeo?
Lazima nikiri kwamba mchezo hautakuwa mwepesi, mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwamba kama ulivyosema inachagiza kwamba kila mmoja akipata matokeo anatengeneza matumaini mazuri au standard nzuri ya kwenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo na hapa kati lazima tukubali kwamba Bravo amekuwa moja mpinzani mgumu hususan ukicheza katika uwanja wa kwao, lakini sisi kama timu kubwa tunajua namna ya kucheza katika haya mashindano, tunajua namna Ambavyo kujipanga ili tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri. Na sisi lazima tuseme kwamba Angola sisi kama nyumbani, naamini kwamba hii itakuwa katika awamu ya tatu au ya nne tunakwenda Angola. Hapo mwanzo tuliwahi kucheza na vigogo Angola Atletico Vyakao mwaka 93, walikuwa timu bora, lakini mwisho wa siku tulikwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kimsingi lazima nikiri kwamba tunaheshimu Bravo, mechi itakuwa ngumu, lakini sema sisi kama klabu kubwa katika bara la Afrika tumejipanga ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Bravo.
Kipi kitamu ambacho wanasema mnakitaka? Kufuzu ugenini ama mnahitaji kuingia robo finali mkiwa katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa?
Sisi kwanza lengo letu ukiachilia kufuzu, lakini lengo letu ni kuongoza kundi. Kwa moja hesabu yetu kwamba tukienda kupata point 3 dhidi ya Bravo, maana yake target zetu mbili zote zinakwenda kufanyaje? Kufanikiwa. Moja, tunakuwa na uhakika 100% tayari tumeshafuzu, lakini pili, tuna uhakika target mechi yetu ya mwisho tukienda kuitumia vizuri, maana yake sisi tunakuwa vinara wa nini? Wa kundi. Tunachotafuta kikubwa sisi, target yetu si robo finali. Target yetu kuona namna ambavyo tunaongozaje hili kundi. Kwa sababu mara ya mwisho sisi kucheza robo finali ya shirikisho barani Afrika tulikuwa majiant kwenye kundi.